Kwa hiyo hicho yaliyomo tu ndio nimeshughulikia mpaka sasa. Nimeshughulikia yaliyomo mpaka sasa. Na ukiona kuna uliopitwa muone mwenzako baadaye, chukua copy notes kwa aliandika chap. Jamani tuko pamoja eh?
Mpendo wangu, ubarikiwe sana kwa kujifunza pamoja nasi. Pastor Emmanuel wa kanisa la Mito ya Uzima ataendelea na somo hii muda si mrefu. Baki pamoja nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba alama ya jumlisha 255 789 917700. Tena hiyo ni alama ya jumlisha 255 789 917700. Karibu tuendelee na somo zuri.
Haya, yaliyomo yako 10, si ndio? Tunaanza sasa namba 1. Tunaanza. Yaliyomo namba 1 nilisema nini? Maana ya ndoa. Haya, definition ya ndoa. Ndoa ni nini? Hivi ndoa ni nini? Huwezi kwenda kwenye kitu hata definition hujui. Yaani unashughulikia huko busy kwenda kwenye kitu hata hujui maana yake ni nini. Haya. Sasa kuna maana kadhaa za ndoa ambazo tutajifunza. Moja, ndoa ni tendo hai, jema, takatifu, la thamani kuu mno, la kuunganishwa kwa mtu mume na mtu mke waliochumbiana kihalali katika misingi ya neno la Mungu, kuwa mume na mke, ili wawili hao kuwa mwili mmoja mbele za Mungu. Hiyo ndio maana ya ndoa. Hiyo ndio maana ya ndoa. Hiyo ndio maana ya ndoa. Kwa hiyo kuna sifa kuu nne hapo za kwenye ndoa. Ndoa ni tendo moja hai, jema, takatifu, lenye thamani kuu mno. Hai, jema, takatifu, lenye thamani kuu mno. Ni tendo hai, ndio maana ndoa zinakufaga. Sikia ndoa imekufa ya mtu kule. Ndoa ni tendo hai. Ni tendo hai, jema, takatifu, la thamani kuu mno. La thamani kuu mno. La kuunganishwa kwa mtu mume na mtu mke. Muhimu. Mtu lazima kuwe na mtu mmoja mume na mtu mke, na sio vinginevyo. Nje ya mtu mume na mtu mke hakuna ndoa hapo. Kuna ushetani sasa hapo. Lazima ili iwe ndoa, lazima kuwe na mtu mume mmoja na mtu mke mmoja. Wanaunganishwa. Ni kuunganishwa kwa mtu mume na mtu mke waliochumbiana kihalali. Unaona uchumba huo hapo. Waliochumbiana kihalali katika misingi ya neno la Mungu kuwa mume na mke, ili wawili hao kuwa mwili mmoja mbele za Mungu. Ili wawili hao kuwa mwili mmoja mbele za Mungu. Nashukuru kwamba unaandika kwa haraka sana ili nisaidie kwenda tupate mambo mengi sana. Unaanza kuona ladha ya ndoa. Maana ya ndoa ndio hiyo hapo. Ni tendo hai, jema, takatifu, lenye thamani kuu mno, la kuunganishwa kwa mtu mume na mtu mke. Tena hao waliochumbiana kwa misingi ya kibiblia. Kwa waliochumbiana kwa nini jamani? Kwa misingi ya neno la Mungu, Biblia. Kuwa mume na mke. Kuwa mume, wanachumbiana kwa misingi ya Biblia kuwa mume na mke. Ili wawili hao wawe mwili mmoja mbele za Mungu. Maana ya pili ya ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ndoa ni kukubali kupokea wajibu. Unaona, ndoa ni sio jambo la mchezo mchezo, mzaha mzaha. Ndoa ukikubali ukisema niko tayari kuolewa, wakati huo sasa muda umefika, kila kitu kiko sawa sawa. Ndoa maana yake ni kukubali kupokea wajibu. Wajibu gani? Wajibu wa kumpokea na kumtunza mwenzi wa maisha atokaye kwa Mungu, na msingi wake ni upendo utokao kwa Mungu. Msingi wake ni upendo utokao kwa Mungu. Sasa haya inatakiwa kijana aelewe mapema kabisa, kijana wa kike. Anatakiwa kijana wa kiume aelewe mapema, ili kukwepa uongo mwingi ulioenea duniani kule na kukwepa mitindo ya maisha ya kipagani ambayo imeenea kule. Unaona? Na mnisikilize vizuri na mshike haya na kuyaishi. Salama yetu iko hapa. Mtu akisema nataka kuoa, mchungaji, najisikia niko tayari kuoa, maana yake ananiambia Niko tayari kubeba wajibu. Wajibu gani? Wa kumpokea mtu. Kumpokea mtu huyo uliyedhani kwamba anafaa umuoe au akuoe. Unapokea wajibu wa kumtunza huyo. Wa kumtunza huyo mtu, kumtunza mwenzi wa maisha atokaye kwa Mungu. Na msingi wake ni upendo utokao kwa Mungu. Warumi sura ya 5 mstari wa 5 na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Hebu mmoja asome hiyo. Mmoja asome hayo maandiko. Ya. Ndoa ni kukubali, ndoa ni wajibu. Siku yoyote ukisikia neno ndoa, if you hear about marriage, immediately associate the word marriage with responsibilities. Ukikubali kuoa maana yake umekubali wajibu. Kuna wajibu mwingi tutauona kule mbele. Wajibu wa mume ni upi kwenye ndoa? Wajibu wa mke ni upi kwenye ndoa? Baadaye watapatikana watoto ambao ni matokeo tu, ni baraka yani ambayo inaweza ikapita kwenye ndoa au isipite. Sio lazima, ni Mungu ndiye anaamua kama watoto wawepo au wasiwepo kwenye ndoa. Ni mapenzi ya Mungu. Unaona, tutaangalia mambo mengine mengi huko ndani. Kwa hiyo tunapoongelea ndoa ni jambo nyeti sana ambalo linahusu maisha yako moja kwa moja. Ni vizuri sana uwe na elimu na ufahamu sahihi ambao msingi wa elimu hiyo ni neno la Mungu, Biblia. Sio mila, desturi na mazoea ya watu na tamaduni za watu na iliyo maarufu na kila kitu. Hapana, lazima tuwe makini sana. Hebu soma hapo Warumi 5:5.
Warumi 5:5 Biblia inasema, natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Ndiyo. Msingi lazima uwe ni pendo la Mungu, the love of God. Msingi usiwe mihemko. Msingi wa kwenda kwenye ndoa isiwe mihemko, isiwe misisimko. Msingi wa kuwa tayari kuoa au kuolewa isiwe kushawishiwa. Hapana, hapana. Kuna wanaoingia kwenye ndoa wameshawishiwa. Mzazi amekuwa mbogo, muda unaenda, mbona unakomaa mpaka unaota mvi, sioni dalili yoyote ya kuolewa. Fanya haraka, sijui ni nini, unakurupuka kwa sababu umesukumwa na mzazi. Na kuna wachungaji wengine ambao wananisikitisha sana, sijui wana tatizo gani, wanasukuma vijana na kuwalazimisha kuingia kwenye ndoa, lakini baadaye wakiingia kwenye matatizo ya ndoa zao, wachungaji hawahusiki, wanakimbia, wanasema endelea kumuomba Mungu, endelea kuomba, wakati yeye alikuwa wa kwanza kumwambia umekaa kaa kama wewe yule yule pale ndio anafaa, yule na yule pale, wewe na huyu, wewe na yule. Alafu wakiingia kwenye matatizo wanakimbia wachungaji, wanakwepa, wanahepa, wanasema hii Mungu ameshafunga, mimi siwezi funguo sina. Funguo una wewe, si ndio uliyesema mara ya kwanza, wewe ndio ulinifuata ukaniambia kuna binti yule anakufaa sana. Ndio maana mchungaji wenu nilivyo mimi niko kimya, huwezi hata kusikia naongea na mtu kuhusu hii. Sana sana nafundisha kama hapa, nashusha fundisho kuhusu uchumba na ndoa kwa msingi wa neno la Mungu. Jambo la pili kubwa nalifanya na kuombea kijana wangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wewe jukumu lako omba, omba sana, palilia udongo wenye rutuba, lakini hakikisha kabisa kwamba unajifunza kweli hii na kuiishi, ambao nakufundisha kuhusu uchumba na ndoa kwa misingi ya kibiblia. Linda utakatifu sana, usifate mkumbo wala usiende kufata mkurupuko, usiige. Unaona, hiyo ni kumwamini Mungu. Sasa kwa hiyo pendo la Mungu ndio liwe msingi wa ndoa, sio vinginevyo. Pendo la Mungu. Mungu ndio awe amewasha lile pendo la kuingia kwenye ndoa. Kama alipo hilo, tulia kijana wangu, kuwa single sio dhambi. Na hakuna umri ulioandikwa kwenye Biblia kwamba ukifika miaka 18, 22 lazima wewe umeolewa. Hakuna popote. Hakuna popote kwamba 25 hapo lazima kijana wewe umeoa wa kiume. Nani kasema? Niafungulia andiko. Sura ya ngapi, mstari wa ngapi? Kwenye Biblia ipo? Hakuna. Kwa hiyo mtu asikusimange. Mtu asikusimange akakusukuma akakulazimisha uingie kwenye ndoa wakati unaona kabisa ule wito bado, muda wake bado. Ule muda ambao unasubiria ukiwa kijana uko single ni muda wa kufurahia. Tunatumia, tutaongea baadaye. Ule muda ni muda tunaotumia kwa maandalizi mbalimbali. Moja, maandalizi ya kiroho. Mbili, maandalizi ya kimwili. Tatu, maandalizi ya kimajukumu kama mume. Unaona? Lakini nne, maandalizi ya kimajukumu kama baba wa watoto. Yako mambo mengi sana, huwezi kuoa hata hujajiandaa kwenye maeneo haya. Umeona? Tano, kwa kijana wa kiume, maandalizi ya muhimu kama kiongozi wa kiroho wa familia, kijana wa kiume. Unaona? Wewe ndio unaye create spiritual atmosphere kwenye familia yako. Tengeneza mazingira ya kiroho yaweje kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Kwa hiyo wakati unapokuwa uko single hivi, unapalilia udongo wenye rutuba ikiwa na maana hiyo. Unaona? Unazama kwenye kumcha Mungu na utakatifu mwingi. Jaza neno la Mungu moyoni mwako. Jaa maombi sana, uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa ibada, kijana wa ibada. Tafuta kumtumikia Mungu, tumika, fanya utumishi, mtumikie Mungu. Ndio unawekeza hivyo. Unakijaza kihenge chako. Unakijaza kihenge kwa mambo hayo. Kwa ule muda ukifika, Unaona? Una maandalizi. Una maandalizi. Kuna wengine wanafikiria kujiandaa kwa ajili ya ndoa ni kuwa na kitanda, neti, shuka, pilo zile mbili, godoro, jiko la mchina, jiko la kutumia mafuta ya taa, jiko la gesi, jiko la mkaa, viatu na nini na nini. Nafikiria ndio nimeshajiandaa, niko tayari kuoa. Thubutu. Hivyo havina mchango kwenye ndoa. Ndoa ni tendo hai, jema, takatifu, lenye thamani kuu mno. Na maandalizi yake yanabidi yawe ya haya nitakayokufundisha. Unaona? Pamoja na kujiandaa hivyo vitu vingine vingine vile vinasaidia maisha. Yaani vile sahani, kijiko, yani thermos yetu tunajiandaa thermos, jiko la mkaa. Hivyo hayo ni maandalizi ya kusaidia maisha, yani mnaishi. Ila kuna maandalizi ya ndoa. Kikombe cha kunywa chai ukiandaa ukinunua pale viwili, kwamba hiki cha kwangu cha mke wangu, alafu na hivi viwili vya wageni wakija wa kike na wa kiume wageni hapa. Naandaa masofa yani ili kwamba nataka ili nikioa nimeshaji maandalizi masofa. Unafikiri sofa ina mchango kwenye ndoa? Sofa inakusaidia maisha tu. Unaweza ndoa inaweza ikawepo na mkakaa kwenye kirago, kwenye mkeka. Ila kama mmeoana vizuri kwa mpango wa Mungu na msingi wa neno la Mungu, ndoa inaendelea yani, afu masofa hata hamna. Mtatafuta mkiwa wawili. Jamani, tunaeleweka hapa eh? Kwa lazima asikudanganye mtu kwamba ukapoteza muda kujiandaa, ukadhania kujiandaa ni kununua thermos. Yaani eti unajiandaa yani. Ndio sio, hayo sio maandalizi ya ndoa. Somo hapa ni ndoa. Sasa kuna maisha ujue, kuna maisha haya, maisha ya kuishi maisha ambayo yatahitaji kikombe, sahani, kijiko na nini. Utaamua kama ni cha plastiki au cha udongo. Unaona wewe maamuzi yako, lakini naongelea mimi maandalizi ya ndoa, ndoa ambayo ni tendo hai, jema, takatifu, lenye thamani kuu mno, la kuunganishwa kwa mtu mume na mtu mke waliochumbiana kwa misingi ya kibiblia. Umeona, ili wawili hao wawe mume na mke, na wao wawili wawe mume na mke tena mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, wawe mwili mmoja mbele ya nani? Ya Mungu. Hiyo ndoa hiyo ina maandalizi yake ambayo watu wengi tumefika kizazi hiki hatujali maandalizi ya ndoa, tunajali maandalizi ya maisha, maandalizi ya kuvaa na kula na kunywa na kukaa kwenye masofa na TV flat screen. Yani ukishajua na fridge, yani umenunua fridge pale na flat screen na subwoofer, unaona umejiandaa, uko tayari kuoa au kuolewa. Umekosea. Hayo ni maandalizi ya maisha ambayo hivyo vinaweza vikawepo au visiwepo. No. Lakini ndoa maandalizi yake ni kitu kingine kabisa. Sinashukuru Mungu semina hii ipo. Tutajifunza kwa jina la Yesu. Amina, amina. Unaona hiyo? No. Yeah. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18, maandiko yanasema kwamba si vema mtu akaa peke yake. Mungu anasema hivyo, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unaona hiyo? Kwa hiyo unaona hiyo? Sasa tunapo kwa hiyo ndoa ni kukubali wajibu wa kumpokea mwenzi wa maisha, wa kumpokea na kumtunza mwenzi wa maisha atokaye kwa Mungu, lakini msingi wake ni upendo utokao kwa Mungu. Unaona hiyo? Na huo unajua wengine msingi wao ni mihemko na misisimko na kulazimishwa na kusukumwa na kusema semwa na kusimangwa. Yaani amesema nimesemwa sana bana, mimi nachukua yeyote naoa. So usifanye hivyo. Baba mchungaji wangu amenisema sana yani kila siku ananiuliza tu bana, unaoa lini yani. Mama ananisimanga kweli, babangu kule yani, wenzangu kule yani, wanasema kwamba muda umeenda yani, umeshamaliza sasa una degree tayari, unaoa lini? Baba anasema anataka mjukuu. Yani hiyo ndio sababu ya kuingia kwenye ndoa. Aisee, umekosea. Ndoa ni wito. Mungu akuite uwe shahidi kabisa kwamba ninaitwa, nasikia niko tayari kabisa kutoka moyoni kwamba naitwa kabisa kuwa mke wa mtu, kuwa mume wa mtu, kujenga familia. Yani Mungu ahusike. Mungu ahusike kabisa. Mungu ahusike. Sasa wengine wanajifanyia wasaidizi. Mungu amesema asubiri, mimi ndio nitakufanyia kufanana na wewe wasaidizi. Sasa wengine wazazi wanawafanyia watoto zao wasaidizi, alafu wakienda maisha yanawapiga ndoa kule, naona heka heka zinaanza, vikao na kila kitu. Kumbe Mungu haja nani, hakuhusika pale Mungu. Sasa umeelewa ninachokisema? Ni kuwa makini sana. Andika upendo hauzeeki. Unaona wengine misingi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya ushawishi na kila kama nilivyosema na kila kitu kama nilivyosema, ushawishi, anashawishiwa, anaingia kwenye ndoa na kurupuka, unaingia kwenye ndoa. Lakini sisi tunasema unaingia kwenye ndoa kwa msingi wa neno la Mungu. Unapokea wajibu wa kumtunza mwenzi wa maisha atokaye kwa Mungu, na msingi wake huo uwe ni upendo wa Mungu mwenyewe. Msingi usiwe kitu kingine. Unaingia kwenye ule wajibu wa kumpokea mwenzi wa maisha na kumtunza. Mwanamke unampokea mume ili umtunze. Mwanaume unampokea mke ili umtunze, mnatunzana. Lakini kufikia hatua hiyo, msingi wake uwe ni nini jamani? Upendo wa nani? Upendo wa Mungu. Kuthibitisha kabisa kwamba kuna upendo wa Mungu ndani yenu kwa ajili ya nyie wawili kuishi pamoja, ambao Mungu ameona ni vema muishi pamoja katika ndoa. Na unaandika kingine. Kwa hiyo upendo, unasema upendo hauzeeki, si ndio? Upendo. Sasa msingi wa kuingia kwenye ndoa isiwe tamaa, andika. Msingi wa kuingia kwenye ndoa isiwe tamaa. Okay? Yeah. Msingi wa kuingia kwenye ndoa isiwe tamaa. Isiwe tamaa hata kidogo, ni makosa. Tunasema ni upendo wa Mungu, kwa sababu upendo una tabia ya kutokuzeeka. Tamaa inazeeka. Inakaa siku 4 siku 5, wiki tu ni nyingi kwa tamaa. Siku 4 siku 5 tu, wiki ni nyingi kwa tamaa. Upendo hauzeeki. Ndio maana inatakiwa upendo, msingi uwe ni upendo wa Mungu. Yaani dada awe amejaa upendo wa Mungu, kaka awe amejaa upendo wa Mungu. Alafu zile pendo za Mungu zikipata kibali kwa walengwa wa kusudiwa. Kwa hiyo wanakutana, lakini msingi ni upendo nani? Sio kutamaniana. Sio tamaa. Sio msingi usiwe tamaa. Huu ni upendo wa Mungu, upendo wa uzeeki. Upendo wa uzeeki. Unaandika. Kwenye upendo wa Mungu unampokea mwenzi wa maisha kama alivyo. Kama alivyo. Upendo wa Mungu ukiingilia kati, yani nakwambia hivi, unampokea atokae kwa Mungu. Kama Mungu ameleta kijana wa sijui koje wa kiume kwako, kwa sababu upendo wa Mungu upo. Yani utamkubali mpaka watu wanashangaa hivi, jamani, kweli? Lakini upendo wa Mungu ndio. Aya, upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Unampokea kama alivyo. Kama alivyo. Unaona? Uzuri ameokoka kama wewe, kajazwa Roho Mtakatifu kama wewe, imani moja kama wewe, ubatizo mmoja kama wewe, Roho Mtakatifu mmoja kama wewe, Mungu mmoja kama wewe, mbingu mnalenga kwenda moja kama wewe. Unaona hiyo? Na upendo wa Mungu ulioko kwake ndio upendo ulio kama wewe. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Unaona. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Yeah. Unaona hiyo? Maana ya pili ya ndoa. Maana ya tatu sasa, si ndio? Maana ya tatu. Okay.
Ndugu mpendwa, asante kwa kusikiliza. Somo kamili linapatikana kwenye YouTube channel ya ICC Mito ya Uzima. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba 0789917700. Hiyo tena ni 0789917700. Ubarikiwe sana.